Kama watachanga karata zao vizuri, Yanga ubora huo wanao, wala hatuongei unafiki, tunaongea mpira na takwimu za Yanga. Ubora huo Yanga kucheza fainali wanao, ila tunawakumbusha haya mashindano yana matokeo ya ajabu ajabu tu. Yule unamdharau unaweza kumuona fainali. Tulimdharau Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs baada ya kututoa sisi, unakumbuka kaenda kukutana na nani? Na mtu ambaye tunakutana naye sisi, Wydad. Umesahau mzee wangu, Kaizer Chiefs kaenda kumtoa Wydad ujue.
Akampiga. Akaenda fainali.
Sio Kaizer Chiefs kaenda kumtoa Wydad nusu fainali. Tena kaenda kumtolea pale pale kwake pale.
Sebleni.
Hapo hapo Mohamed wa tano sijui.
Wanapojazana.
Kaenda kumtoa hapo hapo Mohamed wa tano, katolewa hapo hapo Wydad Mohamed wa tano. Fainali umeiona mzee wangu. Kosa kadi nyekundu ile kupo tunaongea mambo mengine ile. Kadi nyekundu ya mapema kabisa.
Ikapoteza alama.
Hey, mzee wangu sasa kadi nyekundu kwa timu kama National Ahly wanajua kucheza, unajua mzee wangu kuna timu ambayo ukifanya mistake wanajua hapo hapo kuitumia mistake yako.
Wanakuadhibu.
National Ahly akipungua mtu mmoja mzee wangu pengo hilo kulitumia wanalijua. Na kilichotokea si umekiona? Hey, kwa hiyo mzee wangu vitu kama hivi tunakumbushana. Yule unayemdharau usije kumkuta fainali. Kwa hiyo unatakiwa usimdharau na kisasi hakitangazwi mzee wangu.
Euro milioni 1, euro 11.5 ndio thamani ya kikosi cha Pyramids ya Misri. Endapo Yanga akifuzwa hatua inayofuata na Pyramids akamfunga Gallants ya South Africa, wanakutana. Unadhani ikitokea hivyo utakuwa ni mchezo wa namna gani? Tufanye tu kwa makadirio machache.
Mzee wangu mchezo utakuwa mgumu sana. Kwa sababu Yanga atapoingia nusu fainali, maana yake anajua kabisa mimi naenda fainali. Na Piramidi yale makombe anahitaji sana kiu yake.
Na mwaka huu kawekeza kweli kweli.
Na mwaka huu naona kawekeza kweli kweli. Kiu yake Piramidi, kama anashindwa ligi ya Misri, basi mimi huko Afrika niwe mkubwa kupitia hizi vitu kama hivi. Kwa hiyo mzee wangu ni mchezo ambao tutapata burudani kubwa mno, kwa sababu inavyofika nusu fainali hakuna mnyonge.
Ladha inaongezeka.
Robo fainali hakuna mnyonge. Manake kama umepita robo, unapoingia nusu bora ujue unaongezeka zaidi, hilo ulitambue.
Hata mentality.
Afu hata unapozungumzia kwenye nini, kwenye hamasa inakuwa kubwa zaidi, si ndio? Kwa hiyo mzee wangu siwezi eti kusema eti ubora wa Piramidi kwenye kikosi eti ndo mchezo ukawa rahisi kwa Yanga, eti kwamba Piramidi afanye Yanga kama daraja. Sio kweli, patachimbika. Na unaizungumzia nusu fainali ujue hiyo.
Na pia wana kisasi she kufungwa hawa.
Alishafungwa Yanga nje ndani na Piramidi. Mechi ilifanyika Mwanza, nakumbuka alifungwa nisi kama 2-1.
Alipigwa 3-1.
Alipigwa 3-1, ehe. Alafu akaenda Misri alifungwa kama 1-0. Misri alifungwa kama 1-0. Kwa hiyo vile vile mechi itakuwa ngumu na nusu fainali mzee wangu hakuna mchezo wa unyonge. Hata Yanga mwenyewe ataona mimi kumbe naweza kwenda fainali. Uwezo wa kwenda fainali kumbe mimi ni nini?
Ninao.
Ninao. Kwa hiyo mimi na imani hiyo mechi itakuwa mzuri mno. Mzuri mno. Yeah.
Na unaiombea.
Mimi naiombea hiyo mechi iwe hivyo, kama Yanga anaweza kumtoa Rivers. Yanga kumtoa Rivers kwangu mimi nampa asilimia nyingi Yanga ana uwezo wa kumtoa Rivers.
Ila si maneno.
Ila kisasi akitangazwi.
Umsikize.
Kisasi kinakuja kutangazwa mzee wangu, mtu kashahesabiwa, mtu kalala. Pale ndo kila neno unaongea.
Mtu anyanyuki.
Huyu mtoto nilikuwa na mind kichizi huyu.
Hana cha kukujibu.
Tutaongea nini mtu kashalala? Dunia ishaona. Kwa hiyo wasidharau sana mzee wangu, kwa sababu wewe unavyopanga ndonga hivyo. Hivyo jifikirie unavyopanga hivyo. Rivers anapanga ndonga mara ngapi? Kwa sababu anajua kabisa mtu naenda kucheza naye nishamjeruhi.
Na kila ndia atakapokuja si vile alivyokuja mara ya kwanza.
Maana yake huyu kwake lazima ataniwinda, na hata akija kwangu mimi kuna kitu atakihitaji. Sasa mimi lazima ni wa magoli. Ukifua goli tatu mzee wangu tusiongopeane.
Uzulisha Sebastian.
Umuue nne hapa. Hizo mbili hapo mzee wangu tutaiona shughuli. Yani kule wastani labda suluhu au umepata ushindi kabisa au wastani hatua 1-0. Lakini akikupa hata mbili ushakuwa mtihani mzee wangu.
Stephane Aziz Ki alikuwa ni mtu ambaye ana kiwango cha panda shuka, na kubwa zaidi wengi wakichagiza ni bandage anayoitumia kwenye mguu wake kulia kutokana na majeraha aliyokuwa nayo. Sasa tumemuona mazoezi ya jana hana bandage. Unadhani ataweza kuinufaisha Yanga kwa hizi hatua kadhaa zilizobakia?
Akikubwa mzee wangu hiyo sasa hiyo ni kazi ya Nabi. Hiyo ni kazi ya Nabi kama atamuonesha kitu kikubwa mazoezini. Umeona manake anaweza akarudi kwenye ubora wake akaanza, si ndio? Kwa sababu sasa hivi anatokea sababu kutokana Nabi mwenyewe alituambia kabisa, au ile mechi na nani Yanga wanacheza na nani? Na hisi alitokea sabu, baadaye Nabi aliongea kama mshikaji sasa hivi kidogo ka drop kidogo. Nabi mwenyewe aliongea.
Kwa hiyo maana yake kama ataonesha kiwango kikubwa mazoezini, atamshawishi kocha wake Nabi. Nabi ana zile sokonyo sokonyo, Ana khiana.
Ana khiana.
Si hao tunaona kina Mudathiri wanacheza mzee wangu mpaka wanapata tuzo kubwa. Nafikiri angekopo Azam angefanya kitu anachokopo Yanga, kwa sababu ni muda mfupi tukafanya kitu ambacho Azam kachezea miaka kibao hajawahi kufanya. Kaingia robo finali, Azam hata group stage yenyewe hajawahi kuingia. Ukiacha hivyo anaenda kuchukua goli bora, umeona, hatua ya makundi. Umeona, maana yake ile ni story. Maana yake mtu kama mfano mimi kama ningekuwa Mudathiri kile kitu, au kama mimi ni kiongozi wa Yanga na kitengenezea kile kama kizawadi nampa Mudathiri, maana yake kile kio kumbukumbu na tarehe na kiandika hata kwa wanaye, kama baba mwaka fulani alishawahi kufungaga goli katika zile mechi sita, goli lake ndio lilikuwa goli bora. Umeona, hizi ndio kumbukumbu hata wazetu wazungu wanafanya. Mimi kama kiongozi wa Yanga na washauri Yanga wafanye kitu kama hiko, aza katika upande wa mashabiki, yule ni mchezaji wao, au kwenye uongozi wa Yanga, au yeye mwenyewe Mudathiri ajifanyie mzee wangu, atengeneze kile kitu. Kile ni kitu kikubwa sana mzee wangu. Na sisi Yanga tulikuwa tunawaambia huku kutamu, sasa hivi umeona mwenyewe. Sio walikuwa wanapiga piga kelele wanabisha, tulikuwa tunaambia huku kutamu, huku kuna heshima yake, kuna raha yake.
kuna raha yake,
Angalia sasa hivi Mudathiri mzee wangu Kafu anamjua. Yaani Kafu anakaa chini walitangaza goli la Mudathiri, wanamjua Mudathiri. Nafikiri mwenyewe ajisikiaje mzee wangu. Umeona huku mzee wangu kukubwa. Kwa hiyo yule Mudathiri manake kama anacheza nusu, Yanga anaingia nusu au pale pale alipo. Ofa na imani sasa hivi hata ofa kuna baadhi ya timu zishaanza kumhitaji.
Kwa ubora wa kikosi cha Yanga, unaona kuna uwezekano ya wachezaji muhimu kusalia kuna kikosi cha Yanga msimu unaokuja?
Hiyo mzee wangu, kwa mimi ukiacha kwa kazi ya Nabi, kwa mimi mimi naona kuna wachezaji wengi wanatakiwa wawepo afu waongezewe watu.
Ukichungulia,
Nahisi kama unavyomwona Bangala, Aucho, muona Morocco, Fiston Mayele, muona Diarra kipa, muona Shabani Juma, Lomalisa, muona yani ni wachezaji wengi sana yani. Dickson Job, muona kiwango kizuri, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca anakuja, afu anakuja vizuri mno.
Anakuja?
Anakuja afu anakuja vizuri mno kwa sababu taifa anacheza vizuri, klabu anacheza vizuri. Ndio maana nimesema anakuja vizuri mno. Yaani kila sehemu anacheza vizuri. Umeona wachezaji kama wale wakiongezewa na Nondo, umeona uongozi ukitulia no minong'ono, wanachama wametulia no minong'ono, basi na imani kwa sababu utamu washauona, hata kama hatua za mbeleni watatoka, basi na imani washajua ubora utamu wa mashindano ya kimataifa, wajipange vizuri. Basi na sisi hata kidogo tuwe na mwenzetu kidogo, hata sisi tukiteleza tunajua anaweza kutuwakilisha. Lakini ilifika hatua hapa Tanzania kiteleza Simba tena shughuli imeisha.